Mwaka mmoja umetimia tangu Zuchu ajiunge rasmi na record label ya WCB Wasafi, na mimi kwa upande wangu itoshe kusema kuwa Zuchu ameingia kwenye historia ya Bongo Flava kutokana na kuwa msanii wa kike ambaye amefikia mafanikio mengi kwa muda mchache. Ilikuwa ni usiku wa April 8 mwaka jana ambapo Zuchu alitangazwa kuwa moja kati ya wasanii ambao watakuwepo kwenye record label ya WCB Wasafi, na hivyo kupelekea kufanya wasanii kwenye record label hiyo wa kike kuwa wawili. Namzungumzia Zuchu pamoja na Queen Darleen. Na ilikuwa ni muda mrefu kidogo tangu WCB Wasafi waweze ku sign msanii, ambapo mara ya mwisho ilikuwa ni Januari 28 mwaka 2018 ambapo Mbosso kutoka Yamoto Band alimwaga wino kwenye record label hiyo hapo. So kulikuwa kuna ukimya mrefu kidogo, baadaye tumekuja kukutana na Zuchu akisainiwa kwa ukubwa ambao uliweza kuonekana. Mafanikio yake yaliweza kuonekana mara baada ya yeye kuachia EP yake Extended Playlist ambayo aliipa jina la I Am Zuchu, ikiwa na nyimbo 5 tu, si unanielewa, ambapo Mbosso pamoja na mama yake mzazi, namzungumzia Bi Khadija Kopa, ndio watu pekee ambao walishirikishwa kwenye EP hii hapa ya I Am Zuchu. Baada ya mafanikio hayo makubwa, tulimshuhudia pia kwenye jukwaa moja na Lady Jaydee, lakini wiki kadhaa record label yake iliweza kumkabidhi gari lenye thamani kubwa ya pesa na kuzidi kuipandisha thamani ya Zuchu. Hiyo ni kwa ufupi kutoka kwangu kuhusiana na namna ambavyo nimemfahamu Zuchu tangu kutambulishwa mpaka sasa hivi anatimiza mwaka mmoja. Hajakuwa mbali na mashabiki zake zaidi ya milioni 2 wanaomfuatilia Instagram mara baada ya kutoa shukrani zake za dhati kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameshare picha yake na kuisindikiza na ujumbe huu hapa: maneno pekee kama hayatoshi kusema asante kwa kila mwenye mchango na career yangu ya muziki. Happy one year to Zuchu family. Leo tumetimiza mwaka na washukuru mno kwa mapokezi mazito. Mwaka wangu wote nimekuwa ni mtu wa kusema asante kila siku, maana kila kukicha tumekuwa tunavunja rekodi. Basi asante tena kwa kuanza na mimi, kukua na mimi, na waombea muendelee na mimi. Shukrani za kipekee kwa management yangu na team nzima ya WCB Wasafi kwa kuamini ndani ya kipaji changu. I'm forever grateful. Diamond Platnumz, there is no amount of money to ever repay you back, boss. No amount of money. Sallam SK, Babu Tale, Mkubwa Fella, viongozi wangu, my bosses, nasema nashukuru kwa kunipambania binti yenu, na mimi leo ni mtu katika watu. Awards, nominations, awards, winning artist, presidential campaign song, big performances, sign big deals, gold YouTube plaque, the first female in East Africa with the most viewers and subscribers. Wow, and the list goes on. Alhamdulillah. So hizi ni baadhi ya tuzo anazoshikilia au rekodi ambazo anashikilia Zuchu sehemu tofauti tofauti, platform tofauti tofauti. Pia I Am Zuchu, the documentary coming soon. So baada ya kutimiza mwaka mmoja, tutegemee kuona pia documentary ya Zuchu, na hii ndio asante yake kwa wale wote ambao wameendelea kusapoti mziki wake kila siku. Wewe pia naamini una cha kumwambia Zuchu kwenye mwaka huu wake mmoja kwenye record label ya WCB Wasafi. Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa wewe pia ambaye umeendelea kutufuatilia SamMisago TV kwa miaka yote. Endelea kutufuatilia na usichoke kufanya hivyo kila siku. Na pia kama wewe bado hujawa mwanafamilia SamMisago, fanya hivyo sasa hivi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunakuwekea.